Yes, leo ni Jumapili Machi 13 mwaka 2022. Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mpenja TV popote pale ambapo unatufuatilia. Leo ni siku nzito kwa wapenzi wa soka nchini Tanzania na ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati, bila kusahau pia kaskazini mwa bara la Afrika, kwa sababu ni siku ambayo inapigwa mechi kubwa ya marejeano, ikiwa ni mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika baina ya wawakilishi pekee wa Tanzania na ukanda huu Simba Sports dhidi ya RS Berkane. Mchezo wa kwanza ambao ulipigwa pale nchini Morocco, Simba alipoteza bao 2-0. Leo wana kazi ya kufanya ili kujitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kumaliza katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa kundi D wa hatua hii ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapa ni maeneo ya Buguruni, Dar es Salaam, ambapo utapitia vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo ya michezo ili kujua nini hasa ambacho kimepewa kipaumbele ama kimeandikwa kwa wino mzito zaidi kuielekea mechi hii kubwa, lakini pia na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yamekuwa yakichomoza nyumbani Tanzania, lakini pia kwenye rubaa za kimataifa. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Kaa karibu na Mpenja TV ili uweze kupata kilicho bora kabisa. Yes, na mkononi tayari ninayo magazeti ya michezo mawili asubuhi ya leo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, lakini pia ninalo gazeti la Sports Extra. Acha tuweze kuona nini ambacho kimepewa uzito mkubwa kwenye haya magazeti mawili ya michezo asubuhi ya leo. Gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa hapa imeandikwa kwa Mkapa mnapigwa na mashabiki waitana, Waarabu waingia ubaridi da, Pablo apangua kikosi, Shabalala fulu mzuka. Na katika habari picha wanaonekana nyota watatu wa Simba, Pape Ousmane Sakho, Meddie Kagere na Bernard Morrison ndio ambao wanachagiza habari hii ambayo imepewa uzito mkubwa kabisa kwenye gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Lakini nijaribu pia kutazama gazeti la Sports Extra, wao wameandika nini hasa kikubwa kwenye upande wa mbele hapa. Katika habari ambayo imepewa uzito mkubwa ama imeandikwa kwa wino mzito, wanasema wakivaa Berkane, Mo Dewji aongeza mzuka Simba, aweka bonus Waarabu wapigwe, Pablo ahidi ushindi, Onyango Inonga wapewa kazi maalum. Na hiyo ndiyo habari ambayo pia imepewa uzito mkubwa zaidi kwenye magazeti ya leo. Habari nyingine hapa inasema Mayele andaliwa pacha mpya Yanga, na sakata la Chelsea limefikia hapa, Nabi awakomalia mastaa Yanga. Na habari nyingine inasema Salah agomea mkataba Liverpool. Na hizo ndio habari ambazo zimepewa uzito mkubwa kwa leo maeneo haya ya Buguruni. Wako wadau wanapitia magazeti ya leo, wanajua pia mechi leo ipo mechi moja tu kubwa hapa nyumbani Tanzania. Tutawasikia na wao maoni yao wanasemaje kuelekea mechi hii, na mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Karibu sana. Bana brother, mambo vipi?
Poa, habari ya kazi.
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Kasimu.
Kasimu. RS Berkane hao hapa kwao waliwapasua mbili, kwa Mkapa wanatoka?
Hawezi kutoka. Hawezi kutoka.
Bwana wewe.
Na kiamini kikosi changu ndo anasema hivi.
Na nimeona hapa Sports Extra wenyewe wanasema Mo Dewji ameongeza mzuka Simba.
Anabidi awape bonus wa vijana wake wafanye vizuri.
Na kwa hilo wewe unaamini hawatoki?
Hawatoki.
Wanakufa ngapi leo?
Leo tatu.
Tatu. Manake zile mbili mnaongezea moja.
Moja.
Manake nilimsikia Ahmed anasema watavuta hewa ya moto.
Ni kweli, ni kweli.
Kule ilikuwa baridi.
Ilikuwa baridi, hapa hatoki mtu.
Lakini wengine wanasema Jwaneng walitoka wale.
Wale ni wale. Lakini hawa na bwana mkubwa kaongeza bonus, hawatoki. Hawatoki.
Na Pablo naye anasema ameahidi ushindi huko, ameshahakikisha mpira unapigwa mkubwa.
Ndio kaona kakaa na vijana wake, vijana wamemwahidi kufanya vizuri. Ndio maana naye anasema yuko vizuri.
Kwa Mkapa unaenda, lakini maana 35,000.
Lazima niende. Hamna shida.
35,000 watu lazima wameruhusiwa pale.
Hamna shida.
Au sio? Ndio. Basi bana, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Nakutakia kazi njema.
Haya. Sogea basi ajenge kidogo hapa mzee wangu. Kidogo tu dakika mbili. Wewe si mnyama kweli au amekuvisha jezi?
Mimi ni mnyama.
Sio kama ulikuwa Chamazi wewe.
Huyo sio mnyama huyo.
Sija kama ulikuwa Chamazi jana.
Huyo anazingua.
Bana mzee wangu, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Unaitwa nani?
Nasro Mohamed.
Nasor Berkane hawa hapa. Nimeona umeshika gazeti lako la Mwanaspoti hapa.
Sahihi kabisa.
Wenyewe Mwanaspoti wanasema kwa Mkapa mnapigwa, Pablo apangua kikosi Shabalala fulu mzuka. Wanatoka hawa Berkane.
Leo hawatoki.
Eh?
Leo hawatoki kabisa.
Kwa sababu
Kwa nini?
Kwa sababu kutokana na sisi nao tumejipanga kama wao walivyojipanga kwao. Na sisi vile vile tuko nyumbani kwetu lazima tujipange.
Manake wanasema kule ilikuwa baridi huku joto. Watu watavuta kweli hewa ya moto Dar es Salaam.
Sahihi kabisa. Kule hewa ya kule waliozoea wenzetu wenyewe na sisi huko hewa yetu tumeizoea.
Na mechi mnapiga saa 10 muda fulani joto fulani hivi.
Ndio sahihi kabisa. Na leo hali ya kidogo kidogo hali sio mbaya sana. Kidogo kwa nzuri tu.
muulize kuhusu Kisinda amemsahau.
Kisinda wewe unamzungumziaje Kisinda? Maana alishawahi kumpima umri Onyango.
Mzee
Mzee leo kwa wastani leo nadhani mzee atakaa imara kwa kumwangalia jinsi
Amepewa kazi maalum.
amepewa kazi maalum yeye pamoja na Enonga.
amemshinda dabi mbili.
Bana mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Haya, asante sana.
Bana wapo wadau wengine hapa. Naye atatuambia shabiki wa timu gani. Unaitwa nani bana?
Mimi naitwa Lamson Mawe.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Simba bwana.
Simba Sports. Tuambie mechi ya leo Mwarabu anatoka.
Ise leo ni 2-1. Bwana.
Wale wapiga 2-0 nyie 2-1 tu hamna maneno.
Si 2-1 leo. Tutawapiga dakika kipindi cha kwanza 2, watakuja kipindi cha pili watarudisha 1.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Na akitoka
Akitoka ajue kwamba atakuwa na maumivu sana, atoki.
anatoka kwa shida.
Alafu haya ni makundi. Umeona kwenye makundi wao wanaongoza kwa pointi 6, sisi tuna pointi 4 nafasi ya pili. Sawa. Sisi na Berkane ndo tunapita katika kundi lile pale, kundi D.
Kwa leo mkiwapiga mmeshapita.
Tukiwapiga tushapita. Tukiwapiga tayari tushapita.
Hamshikiki.
Hatushikiki. Hiyo hapo milioni wanachukua milioni 500 wenzetu Vyura wachukua milioni 500. Watachukua ubingwa kama atachukua. Sisi tukipita robo tutachukua milioni 800. Robo tu bado finali.
Kule kuna Fisto Abdulrazak alicheza hapa, yuko pia Tuisila Kisinda alicheza hapa. Wanawajua hawa, hawakutishi.
Hawatishi chochote. Kisinda anajua vizuri Simba na Onyango anamjua vizuri huyo Tuisila. Kwa hiyo atakuwa naye makini. Kwa hiyo naamini game itakuwa vizuri tu.
Shukrani sana.
Shukrani.
Bwana mambo vipi ndugu yangu?
Bwana fresh, sijui.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias Gunda.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Jangwani, Dar es Salaam.
Mwananchi.
Ya, mimi ni mwananchi kweli kweli.
Leo mechi moja, mnyama anawakilisha nchi, wewe unasemaje? Mnyama anampasua Berkane leo?
Kwanza tutengue kauli, mnyama hawakilishi nchi. Mnyama hawakilishi nchi.
Anawakilisha nini?
Yeye anacheza michuano yake tu ya shirikisho, sio anawakilisha nchi. Hawezi kuwakilisha nchi. Klabu never iwakilishi nchi kule. Yeye anacheza michuano ya shirikisho ya vilabu ile, sio ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo unavyosema michuano anawakilisha nchi, na maana nchi tungeiona pale. Kile ni klabu na anawakilisha klabu ya Simba, sio nchi.
Maana kuna pointi aliziongeza kule na nyinyi mkaingia kwenye michuano, hakuwakilisha nchi.
Hapana. Ukisema ni
Maana bila yeye kukiwasha kule nyinyi msimu uliopita huu ambao wenyewe wanaendelea msingeingia huku.
sio kweli. Swala la Yanga kuingia msimu uliopita sio kwa sababu ya Simba. Ni kwa sababu ya Yanga kuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo ile nafasi ilikuwa anaenda mshindi wa pili. Sio Simba alimpeleka Yanga, hapana, sio kwa hicho Kiswahili sio sahihi.
Haya tuambie, Berkane na mnyama nani anakufa?
Swala la Berkane na Simba ni swala kwa mwanasoka yoyote, ni swala kufikiria. Ni swala ambalo liko wazi kabisa. Leo Berkane anashinda kwa kila kigezo, kwa sababu tunaposema football hatuchezi kwa maneno. Na football ile ya maneno maneno ilipita zamani. Leo football tunaangalia uwanjani. Tunaangalia umewekeza vipi, una mchezaji wa aina gani. Huwezi kukompea mchezaji yote wa Simba leo dhidi ya Berkane ukaona kama pana upinzani wowote. Kisoka Simba hawezi kumpata Berkane kwa siku ya leo.
Football hiyo.
Ya football kwa sababu gani? Tunaangalia football inachezwa uwanjani. Na kama football inachezwa uwanjani pia inaangaliwa uwekezaji wa watu uwanjani. Berkane una mchezaji anayeweza kukupa kile kinachohitajika kwa wakati.
Mnyama hana hao.
Hana mchezaji huyo, kwa sababu nataka tuangalie uwezo wa kikosi. Tunaangalia Simba, timu hii ambayo mnasema mabingwa wa nchi, sijui mnawaita. Hii Simba tunaangalia kwa vikosi. Tunaangalia kuanzia nafasi ya ulinzi, viungo na washambuliaji.
Ndio.
Simba mpaka leo ukiangalia Ni kweli inafika sehemu inaweza kupata magoli, lakini ni magoli ambayo unaona kabisa ni magoli ambayo hayakutengenezwa, ila kutokana na ubovu wa timu aliyokutana nayo basi unakuta ampata goli.
Kwa ndugu yangu wewe unavyosema leo RS Berkane Mwarabu anashinda. Kwa hiyo wewe unavyokuona hapo wewe Mwarabu.
Mimi sio Mwarabu, lakini naongea football. Naongea kitu ambacho kipo.
Bwana, mimi ndugu yangu nashukuru sana kwa maoni yako, tutakutana baada ya dakika 90.
Sio baada ya dakika 90. Mimi sasa hivi unavyoniona hapa nikimaliza magazeti natangulia.
Kwa Mkapa.
Natangulia kwa Mkapa. Leo navaa kanzu. Leo navaa kanzu, lakini mimi Mkristo. Leo navaa kanzu kwa sababu napenda furaha. Mimi sitaki shida.
Shukrani sana.
Naijua vizuri Simba ndio iliyopigwa 2-0.
Mzee wangu mambo vipi?
Safi, hali yako bwana?
Safi, unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Mwarabu hapa Buguruni Chamani.
Tuambie mechi leo mnyama Simba RS Berkane hapa, nani anapasuka leo?
Unajua nikwambie kitu kimoja, mpira sasa hivi umevamiwa na watoto wageni wa mpira. Simba ukimwambia Waarabu hajawahi kutoka salama hata Mwarabu mmoja hapa katika. Labda hata uniambia hata Mswahili. Sasa mtu anakuambia Berkane inafunga, mimi najua huyu kaja juzi hapa mjini na haijui Simba. Simba kihistoria, bora timu yote sio Mwarabu. Waarabu wote wakubwa hapa wamekufa, ili Hilali, National, nani kabla yeye mwenyewe hajazaliwa huyu. Mwaka 84 walikufa mimi nani pale Mwanza 2-1. Goli kafunga Mtemi Ramadhani, goli kafunga Mogela. Hajawahi Mwarabu nchi kutoka salama. Bora uniambie nchi yote yani sio Mwarabu yani.
Na manake Mwarabu leo pia hatoki salama.
Sasa Mwarabu nishakwambia hajawahi kutoka salama nchi. Na sisi ndio klabu pekee Tanzania iliyomuondoa Mwarabu mashindanoni. Hakuna klabu yote Tanzania. Kama kuna mtu aje aseme hapa kuna mwaka fulani sio timu gani sio Utopolo iliwahi kumuondoa Mwarabu mashindano, hakuna. Yaani ndio klabu ya kwanza Tanzania kumuondoa Misri, tena alikuwa Zamaleki bingwa mtetezi kafa kwao.
Kwa leo anakufa ngapi Berkane?
Sisi Simba lengo letu sisi kunusuru vilabu vya Tanzania. Na ndio klabu pekee toka tupate uhuru iliyotoa timu nne. Hakuna klabu yote Tanzania iliyotoa timu nne. Kwa hiyo sisi tunazitetea kama biashara, haziwezi kupata ubingwa wala mtandao. Kwa hiyo kama mwaka jana alienda biashara, mwaka juzi na Mongo kwa mgongo wa Simba. Hata wao wenyewe wanaosema na ubebwa, mwaka jana alishiriki klabu bingwa Yanga, alikuwa bingwa. Alikuwa alienda kwa mgongo wa nani? Sasa hawa watoto wadogo wadogo wanakuja sasa hivi kuvamia mpira, hawajui historia ya mpira wala nini. Ukisema katika mpira wa Tanzania lazima uhitaji Simba. Sio jana watu wanaongea siasa, sijui huyu analipiwa nini, huyu sio analipiwa kodi ya nyumba. Simba ipo katika mpango huu. Simba iko kuinua soka la Tanzania. Katika vilabu 10 bora Afrika Simba imo, au wengine wako 360. Sasa atakwambia habari hizo Simba.
Shukrani sana.
Haina tatizo.
Kwa mzee wangu vipi?
Hapana. Mimi
Wewe hapana. Wewe mnyama mwananchi.
Mimi mnyama lakini hapana.
Mnyama. Leo nimeambiwa historia, maana wewe ulikuwepo muda mrefu kwamba timu za kutoka kaskazini Misri, Morocco huwa zinapata shida sana kukutana na Simba, ni kweli?
Ni kweli.
Maana na leo pia mtu atakutana na shida.
Hatoki leo.
Hatoki Mwarabu.
Hatoki.
Anakufa ngapi?
Sijui lakini hatoki.
Bana, sawa, tumepata maoni ya baadhi ya wadau wa michezo ambao wamejitokeza hapa Buguruni na wanapitia vichwa vya habari vya magazeti ya kimichezo. Tumesikia maoni yao. Kile ambacho kitajiri baada ya dakika 90 kinaweza kuwa hakimu mzuri zaidi. Mechi ni saa 10 kamili na Mpenja TV tunakuletea kila nukta ya jambo ambalo linachomoza kuhusiana na mechi hii. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, tunao pia Merere Sportswear, Robi Sportswear, tunao pia Vunja Bei ambao hawa ni wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Tunao pia Fabulous Perfume, GF Trucks and Equipment Limited. Shukran sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.